E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake Zuchu. Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake Zuchu Zuchule. Hapa bwana Zuchu anasema kwamba Diamond Platnumz kamwazima shati lake na kama wakigombana basi Zuchu anasema nitaondoka na shati langu. Sasa hapo watu wanasema kwamba makubwa, kwa hiyo kumbe wameshaanza mpaka kuvaliana nguo, si ndio? Alafu akaweka emoji za kucheka sana. Sasa jamani, kama watu wanapendana kwa nini wasivaliane nguo? Kama watu wanapendana, kwa nini wasivaliane nguo? Sasa hapa nadhani tuangalie jamani hiyo video, alafu ni kusogezea maoni ya watu tuweze kuona wanasema nini.
Nikwambie kitu, mpaka sasa tumewapita. T-shirt yangu hii msanii ya Shaua.
Shit yako tena hii.
T-shirt yangu ikazima.
Ili ashinde anaanza kumbomoa mtu.
Hapa nikigombana naye t-shirt yangu. Anabaki na singlet. Sasa mwanzeni na singlet atakuwa Mnyamwezi. Nikwambie kitu, mpaka sasa tumewapita. T-shirt yangu hii msanii ya Shaua.
Shit yako tena hii.
T-shirt yangu ikazima.
Ili ashinde anaanza kumbomoa mtu.
Hapa nikigombana naye t-shirt yangu. Anabaki na singlet. Sasa mwanzeni na singlet atakuwa Mnyamwezi.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia video, yakaja sema kwamba ukweli usemwe hata kama ni king'ang'a, ila huyu ndio aliyedumu na Simba, ukweli usemwe. Wakina Zuhura wote mikono juu. Anasema kwamba haujatuangusha wajina. Anasema kwamba umezidi kututendea haki na utaendelea kututendea haki vile vile. So huyu hapa anasema kwamba katika yote na yote ukweli utabaki tu kuwa ukweli. Kwamba bwana Zuchu ndo mwanamke pekee ambaye amedumu sana na Diamond Platnumz. Zuchu ndo mwanamke ambaye kadumu sana na Diamond Platnumz, na huo ndo ukweli. Anasema kwamba wakina Zuhura anawawakilisha vyema kabisa. Huyu akaja akasema kadumu kwa sababu pia anaimba, kwa hiyo akitoa mapenzi pia ukitoa mapenzi pia ni bosi wake na anaingizia kampuni pesa. Kwa hiyo Zuchu yupo sana, ataenda wapi? So huyu hapa anasema kwamba Zuchu yupo sana na amedumu sana na Diamond Platnumz kwa sababu ni msanii wa pale WCB. So ukiachilia mbali na mapenzi, lakini pia anaingizia kampuni pesa ya WCB. So anasema Zuchu ataendelea kuwepo sana, ataenda wapi? Kwa sababu wako pamoja, wanafanya kazi pamoja, ni mtu na bosi wake. Au akaja akasema kwamba mbona Zuchu kama kanenepa? Au akaja akasema because she is pregnant. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu kanenepa ni kwa sababu sasa hivi ni mjamzito. Huyu hapa anasema Zuchu kanenepa kwa sababu sasa hivi ni mjamzito. Huyu akaja akasema kwa sasa kwamba waja tena, yasa kwamba vyuma hivyo wala sio mimba. So huyu hapa anasema kwamba gym hayo ni mavyuma ambayo anaendaga kuyabeba gym. Na sio hata mimba, ni mavyuma ambayo waga anaenda kuyabeba gym. Huyu akasema kwamba ila wasanii nikivaa mimi hapo hayo mavazi ya Zuchu naonekana kama nimechanganyikiwa. Of course. Hiyo ndo tofauti kati ya mtu maarufu na mtu ambaye sio maarufu. Maarufu bwana wanavaa nguo zozote tu zile na wanatembea mtaani comfortable kabisa. Lakini wewe jaribu sasa uone jinsi ambavyo watu watakucheka, uone ambavyo jinsi watu watakubeza na kukuona kama umechanganyikiwa. Au akaja akasema kwamba tena kichaa kabisa. Mwingine akaja akasema kabisa ise. Mwingine akasema kwamba kweli kabisa umeongea ukweli. Huyu akaja akasema nimesikia ameandika hapa tusi kweli kweli. TOMBA NA. Anasema naye nimesikia T O N M A M B A N A naye. Huyu akaja akasema shenzi, kasema akigombana naye na sio hilo ambalo umeliandika wewe. Kwa sababu kwamba hii nchi bwana jamani, kwa sababu kwamba hata mimi nimesikia hivyo. Kwa sababu kwamba hata mimi nimesikia hivyo. Yakasema kwamba mimi pia nimesikia hivyo. Kwa sababu kwamba hata mimi mwenyewe pia nimesikia hivyo hivyo, hauko peke yako. Yakaja akasema kumbe ndo hivyo alivyosema hivyo. Basi mimi nimesikia mimi nimesikia wakigombana naye, kwamba mimi nimesikia akigombana naye, lakini watu wameandika haya bwana, akideshi deshi naye. Sawa bwana. By the way, Zuchu amesema akitokea wamegombana naye basi ataondoka na shati lake. Sasa watu wanasema Zuchu kakosea kuisema hiyo akigombana naye. Yakaja akasema Zuchu fanya uolewe kama kweli unapendwa na Diamond Platnumz. Kuziniwa tu, kuolewa. So huyu hapa anasema kwamba kama kweli Zuchu anapendwa na Simba Ramasimba basi aolewe naye. Naona bwana, basi aolewe naye. Na sio kuchezewa tu kila siku. Huyu akaja akasema da, noma kweli kweli hiyo. Kwa sababu kwamba Zuchu kavaa nini tena jamani, akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba nguo ambazo bei yake inazidi gharama ya uchi wako. Washabiki wa Zuchu. Anasema Zuchu kavaa nini tena? Mashabiki wanasema kavaa nguo ambazo zinazidi gharama ya uchi wako. Huyu akaja akasema ha! Akasema kwamba asante, nimependa jibu lako. Maanake huyu aliyeuliza amemshukuru huyu kwa sababu ameona akitukana naye hataweza. Kwa hivyo akamwambia asante mama, nimefurahi na nimependa jibu lako. Kwa sababu kwamba jamani, mbona nasikia kama akideshideshi naye. Anasema au nimesikia vibaya? Maana hilo neno ambalo amelisema Zuchu akigombana naye, watu wamelisikia vibaya, wamesikia kama Zuchu kaongea matusi. Unaona bwana, so watu wanasema jamani, mbona kama Zuchu kakosea kulisema hilo neno akagombana naye ameongea matusi. Kwa sababu kwamba hayo yote anafanya ni marudio tu, wenzake walivaa hadi boxer lakini wapi? Kwamba bwana wenzake waliopita walikuwa wanavaa hadi boxer, lakini ndio hivyo hawakudumu kwenye mahusiano. Siku moja waliachana, kila mmoja akaenda na maisha yake. Kina Tanasha, kina Hamisa, kina Zari Boss Lady, kina Official Lini, kina Wema Sepetu, kina Jokate Mwegelo, kina nani, wote hao muda ulifika na wakaondoka, kila mmoja na maisha yake. Kwa sababu kwamba ya juzi sio ya jana wewe. Huyu akaja akasema umesahau na kwapa kurambwa. Huyu akaja akasema kwamba wivu tu jamani. So ndio hivyo,